Kijana,
Naam.
majina yako matatu please.
Kwa majina naitwa Mr. Pa. Baba yangu anaitwa Pa. Babu yangu anaitwa Pa. Kwa hiyo naitwa Mr. Pa Pa Pa.
Wow, unaitwa Pa Pa Pa.
Yeah.
Mr. Pa. Kilichokuleta shida?
E bwana, nimekaa mida saa 8 ile na nusu nini papa. Nikasema nini tena, tumbo linaunguruma pa pa pa, nikasema kitu gani? Mara kukangalia pembeni kichomi ile pa, kuangalia tena kichomi ile pa, mara kidogo mikono ina nguvu yani ile pa pa, kichwa hicho pa. Nikasema nini tena? Naangalia lile ndo vile sielewi masikio yani kama sielewi yanalia tu pa pa pa. Nikasema haina noma, acha tu ninywe maji kidogo. Nikanywa maji ni sielewi, mara tumbo likaanza tena kuuma. Ikabidi niende toi bwana, kwenda toi ile papa hi. Nakuta mzigo ni laini, sio mgumu tena ile papa. Akasema hi, mambo gani haya? Natoa mzigo laini ile papa. Ikabidi nitoke tena nje. Kutoka nje yani nyumba sielewi, miguu chini chini juu yani ile papa. Akaona he, mbona mizuka nini, mara sielewi kuna kitu gani ile papa pa. Nikaona hili sio jambo la kitoto, au sio? Ikabidi nitoke nini, nikaenda kwenye chumba fulani nikatulia, jasho linatoka, nikaona bwana niende kwa hospitali nini kujua nifanye nini ile papa, mara ndo nikaishtua ile pa na kusikiliza daktari ile pa. Nini tena?
Mr. Pa, nimejaribu kufuatia historia yako yote tokea umeanza. Ni ndefu japo inanichanganya mno. Inanichanganya. Lakini nimekuja kugundua kwamba una ugonjwa mmoja unaitwa kifadulo na kichocho. Kwa hiyo huo ugonjwa nitakupa dawa moja inaitwa Tinidazole, ambayo hivyo vidonge utameza vidonge viwili kutoka mara tatu. Asubuhi viwili, mchana viwili, jioni viwili.
Sawa, haina shida. Ila daktari, kuna vitu hapa nimefikiria ile papa, nikaona hii tatizo. Kwa mfano unachukua vile viwili vya asubuhi ile pa, ukachukua vya mchana ile pa, ukachukua vya usiku ile pa, afu kaviunga kwa pamoja ile papa, afu kazikusanya pamoja ile papa, kwa vimeza ile papa kwa muda ile pa. Inakuwaje?
Vidonge sita vyote vimeza kwa pamoja.
Ya.
Sita. Kijana utakufa.
Kwa utakufa ile pa.
Hautaitwa tena Mr. Pa.
Nitaitwa Mwalimu Pa.